Kwa Mungu hawezi tena akanisamea. Ni kweli tuliokutana na lugha nyingi, japokuwa wanakuwa wakiongea kwa mafumbo mafumbo, lakini msikia tu mtu lugha yake anayoongea anasema huyu kinachomshika hapa ni kwa sababu aliwahi kuua. Ila mimi ninataka nikwambie, haijalishi umewaua wangapi, haijalishi umechinja wangapi, hata kama ni mtoto wako, haijalishi umefanya ujambazi, umekwenda kuiba kwa watu, umeacha unaua watu mara ngapi, bado Mungu anakuita endapo kama tu utakubali kunyenyekea kweli kweli na kutubia uovu wako huo, sio tu kusema kwamba nimeacha na kumaanisha kweli na kuacha, bado Mungu atakuita. Kitabu cha kuthibitisha kwamba Musa huyo huyo aliyeuana ndio Musa ambaye pia tunayemsoma hapa. Moja kati ya kitu ambacho Mungu anachokihitaji kwa ambaye umefanya dhambi ya kuua, labda ni binti ama ni mama ambaye ulizinizini sana, ukaanza kutoa ujauzito, ukaanza kutoa vitu. Mimi nataka kuambia ni kwamba bado neema ya Mungu inakuita. Huyu Musa aliua kiumbe huyu. Aliua kiumbe ambaye alikuwa tayari ameshazaliwa na kuanza kutembea. Ila Mungu alimuita Musa. Alichomtaka Musa ni kitu tu kimoja, ni kuvua viatu. Na baada ya kuvua viatu atoke, ndio sasa asogee pale mahali. Viatu ni matendo. Yaani viatu vya Musa vilikuwa ni vichafu, yaani matendo ya Musa yalikuwa ni machafu. Mungu anachokitaka kwako sio ukumbuke tena ulifanya nini, ila uangalie bado una uchafu gani hapa. Najua fika kwamba dada zetu wengi mmewahi kutoa ujauzito, mmewahi kuua watoto, na wengine mmeua kwa ujambazi, wengine mmeua kwa sumu, wengine mmeua kwa uchawi, wengine mmeua tu kwenye vipengele kadha wa kadha. Lakini neema ya Mungu ya kujia leo ya kwamba usione mzigo wako ni mzito sana. Ujue ni Mungu ambaye anachukua mizigo yetu wote, anachukua makosa yetu akiweka mahali, endapo tu ukimaanisha kule kutubu kwa kweli kweli, atachukua hiyo wala hataikumbuka tena. Musa aliyeua leo anaitwa, anapewa kazi ya kwenda kuwaokoa wana wa Israeli. Na wewe hata kama ulikuwa ni muuaji, bado Mungu aweza kukutumia kwenye huduma zake, ili mradi tu umemaanisha kutubu kweli kweli. Kwa hiyo dhambi ya kwanza ya kuua, tunakuja kuona kwamba kuua sio kukufuru Roho Mtakatifu. Kuua ni dhambi kama dhambi zingine, ambayo kwa hiyo waweza kupata msamaha wa dhambi. Na kithibitisho hapa ni Musa mwenyewe aliua, lakini alisamehewa. Kwa hiyo asikwambie mtu yote kwamba ukiua hapo umemkufuru Roho Mtakatifu. Hapana. Ukiua bado una nafasi ya kwenda kutubu, lakini sijakwambia kwamba ndio uue ili utubu.